Mtazamaji wa PMTV, hapa katika hoteli ya Ligas Luxury ndani ya Algiers, Algeria. Timu ipo tayari kwa ajili ya kuondoka kuelekea uwanjani na nipo na mkuu wa msafara kwa ajili ya kutupa juu ya ratiba juu ya kile ambacho kinakuwa kinaendelea hapa. Heshima yako mkubwa.
Salama, habari ya leo?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi kwa ujumla kama mkuu wa msafara, ratiba kwa hivi sasa iko vipi labda?
Maandalizi yameshakamilika. Ratiba hivi sasa ni kwamba baada ya dakika 10 zijazo timu itatoka kwa ajili ya kuelekea uwanjani. Tutakuwa pale na mechi inatarajia kuanza saa 2 za huku, ambao kule nyumbani itakuwa ni kama saa 4 hivi usiku. Wachezaji wana hali nzuri, tumeongea nao, tumeangalia, tufanye maandalizi jana, mazoezi ya mwisho, wametupromise kwamba wanakwenda kushinda mechi ya leo.
Taratibu za kimsafara ziko vipi, kwa maana ya kwamba protocol zote zinakuwa zimezingatiwa na hakuna utata wowote ambao umetokea katika safari hii?
Kwa kweli tumekuja salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na maandalizi yote yameenda salama, ukiachia tu tukio la asubuhi usiku kule kwa wale mashabiki wa timu pinzani kuvamia hapo hotelini kuna tule ambao tumelala na wachezaji, lakini mambo mengine yote yanakwenda vizuri.
Kumekuwa kuna yale masuala ya labda timu kulalamika kutopewa escort na mambo mengine mengine. Kwenu hili ninyi liko vipi?
Escort tulipewa, tuliporipoti tulipoingia nchini hapa tulipewa escort na tumeenda mazoezini vizuri, ukiachilia tu ile tukio la usiku, kweli mambo mengine yanakwenda vizuri kabisa.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Na kila mchezaji katika msafara wa timu yako yuko safi na tayari kwa ajili ya mchezo au kuna jambo lolote limetokea?
Wote wako tayari kwa mchezo. Wachezaji wote wako vizuri na wako tayari kiakili na kimwili. Tunaomba tu Watanzania huko nyumbani waliko watuendelee kutuombea. Sisi tumekuja kupambana, inshallah tutarudi na kombe.
Naona huyo ni mkuu wa msafara ambaye nilikuwa naye hapa, na ukumbuke kwamba tuna kilomita kama 4 hivi mpaka kufika uwanjani, uwanja wa Julai wa 5.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Kilomita kama 4.7 hivi mpaka kufika uwanja wa Julai 5 ambapo mchezo wa fainali utafanyika hapa. Wachezaji hivi sasa wanakaribia kutoka kwa ajili ya kuingia katika basi ambalo unaliona hapa nyuma yetu. Hili ndilo basi ambalo wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans watatumia kuelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Endelea kutazama na kufuatilia ili kujua mengi zaidi.